Mimi nilishasema sitaki marafiki. Tuna marafiki ambao ni masinichi.
Moja ya kitu ambacho kinakatisha ndoto za wadada wengi ni pamoja na rushwa ya mapenzi ama ngono. Hii ni miongoni mwa vitu ambavyo vinachangia kwa kiasi kikubwa kukatisha ndoto za dada zetu, ndoto za wadogo zetu wa kike, ndoto pia hata za watu wazima ambao wanajitambua, wanajifahamu na wana malengo makubwa katika maisha yao. Miongoni mwa dada ambao wamekatishwa ndoto zao ni Ndabitha. Yeye mwanzo alikuwa ni msanii kwa maana ya uimbaji, lakini kwa sasa anafanya maigizo, sehemu ambayo anaifanya vizuri zaidi katika uigizaji. Sasa kwa nini ndoto zake za kuwa msanii mkubwa wa uimbaji hapa nchini Tanzania zilikatishwa? Twende tukasikilize kisa cha dada Ndabitha. Mambo vipi Ndabitha?
Poa, za kwako?
Safi za masiku.
Nzuri.
Umependeza sana.
Asante.
Umedesign mwenyewe au shemeji kamaliza?
Shemeji tena. Sikumbuki ni lini nilijihusisha nayo maswala, nishasahau na kusahau.
Sawa. Mwanzo kipindi mimi nasoma pale chuoni Sauti, wewe ulikuwa msanii kwa maana ya uimbaji, lakini kwa sasa sikuoni sana kwenye harakati za uimbaji, umejikita zaidi kwenye uigizaji. Nini kimejificha nyuma ya kukatishwa kwa ndoto zako za usanii?
Oh, kwanza naweza nikasema ni vizuri niliingia, kwa sababu ukiingia kwenye kitu fulani ukawa ndani ya hicho kitu, ni rahisi kujua changamoto za humo ndani bila, yani ni tofauti na mtu ambaye yuko nje. Kwa hiyo mimi niliingia kwenye mziki, nikaucheza, nikaona changamoto zake, nikatoka. Changamoto nyingi ambazo nilikutana nazo, naweza nikasema ni rushwa za ngono, japo pote zipo. Ehe, sasa yani changamoto zake kama zinazidi hivi, afu mtu anapokuambia kwamba mimi nitapiga mziki wako, utasikika, utakuwa star, then mimi mziki wa kwangu, studio nilipie mimi, kama ni video nitalipia mimi. Yaani wewe unatakaje? Sawa? Mimi nakupa promo. Kwa hiyo ukienda kwa mtangazaji ili wimbo wako upigwe, anakuambia jiongeze wewe mtu mzima. Sasa
Kwambia tuonane kwanza kabla ya kufika studio.
afu pia mimi na connection na wasanii wakubwa, utafanya show, utapanda stage kubwa, naelewa. Lakini kama unavyoniona kipindi kile nilikuwa pia nishakuwa mtu mzima, naelewa. Yaani changamoto zilikuwa ni nyingi, kwa sababu yule mtu anakuwa anajua kabisa hawezi kunufaika na huo mziki kwa engo yoyote, tofauti na filamu. Producer wa filamu hawezi kuniambia ukishakuwa star utanisahau, unajua, fanya jiongeze. Ile filamu ni ya kwake. Yaani mimi ndo ninachotakiwa ni kufanya vizuri. Nikishafanya vizuri kazi yake itaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nitanufaika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu nitaonekana na hiyo kazi inaweza kanipa kazi zaidi ya ile. Lakini pia na yeye atanufaika, tofauti na mziki. Ukipigwa redioni mtangazaji hanufaiki chochote.
Sawa, ishawahi kutokea mtu akakwambia ili twende studio kurekodi basi inatakiwa tushiriki?
Kwenye upande wa kurekodi sikupata changamoto, ila ninavyopeleka kutambulisha ule wimbo sasa, huko ndo changamoto zipo nyingi. Kwa hiyo nikaja nikaona media zina nguvu, hasa kwenye upande wa muziki. Media zina nguvu sana, tofauti na filamu. Ehe, yani
Sasa ishawahi kutokea media ya hapa Mwanza umepeleka wimbo wako ili uweze ukachezwe, lakini ukabaniwa, ukaambiwa subiri tukutane kwanza chumbani, baada ya hapo ndio tutapiga wimbo wako?
mtu hakwambii moja kwa moja, anakuambia kikubwa ili ujiongeze. Ndio maana anatanguliza kwenye kujiongeza. Nilipeleka kwenye media kama 5, lakini kama 3 nilikutana na changamoto kama hiyo. Kwa nikaona kwanza muziki nilikuwa nimefanya kwa sababu ya mapenzi, kupenda, kusikiliza, kucheza, na shinikizo pia. Ndabitha fanya muziki, Ndabitha fanya muziki. Unajua Mwanza hakuna wasanii wanaofanya muziki. Hebu fanyeni muziki jamani, wadada wa Mwanza. Tunaelewa zile. Ile kukonvisiwa kulinifanya, unajua kuna wakati unaweza kaambiwa kitu Sauti ikawa najirudia hata kama uko peke yako. Najirudia. Nikasema ngoja ni thubutu. Mimi ni mtu wa kuthubutu, sio mwoga. Nikaamua kufanya jambo. Nikafanya. Kabla sijafanya video nikasema ngoja kwanza nifanye kutambulisha audio ili nione inapokelewaje. Ilipokelewa vizuri. Lakini sasa changamoto ni hiyo. Nikaona muziki niachane nao.
Ukiachana hapo Mwanza, ushafikiria kwenda kufanya kazi zako nje ya Mwanza kama Dar es Salaam na sehemu zingine ambapo muziki una njia ambazo zimechongewa tayari?
Kwenye swala la muziki nimeacha kabisa. Ikitokea kama nikisema nirudi kwenye muziki, sitafanya muziki wa kibiashara. Nitafanya muziki wa kujifurahisha. Mfano nikipost TikTok, nicheze mwenyewe muziki wangu, nikipost Instagram, nicheze mwenyewe muziki. Hivyo nitafanya muziki wa kujifurahisha mimi, sio kibiashara.
Sawa, miongoni mwa vitu ambavyo vinawainua wengi ni kusimamiwa. Ushajaribu kusimamiwa kwenye muziki na mtu ama ndio ilitokea hayo ya kutokea kwamba ili akusimamie lazima muwe na mahusiano?
Management ambazo huwa zinajitokeza haziwezi kukosa. Ndio mimi nataka nikusimamie. Mtu anataka kusimamia kwa maneno. Pesa natoa mimi, wewe unanisimamia nini? Umenielewa? Kama unanisimamia mimi, unatakiwa utoe pesa, lakini pia unitafutie na connection. Mimi ni product, uiuze ili tupate nini? Hela. Bado unataka hela niweke mimi, wewe unanisimamia kwa maneno. Mimi ndo niweke hela, mimi ndo nitafute connection. Hata kama utaileta connection, ni connection inayohitaji pesa. Kuna connection zingine zipo nyingi tu, lakini mpaka uweke kitu mezani, wewe unaelewa. Huyo meneja tunayempata sisi ambao bado hatujaenda sana duniani ni mameneja wa maneno. Hafikirii umetokaje, umevaaje, hafikirii unakaa wapi, ni mazingira gani, yani hakuna. Kwa hiyo hivyo wapo wengi.
Na ukiachana sasa na muziki, sasa hivi umeingia kwenye masuala ya maigizo. Upepo ukoje, industry ipoje kwenye maigizo?
Upepo ni mzuri. Maigizo sasa hivi hapa kipindi cha nyuma kidogo tulipata changamoto ya masoko, lakini sasa hivi afadhali na tunakoelekea itakuwa nzuri sana. Na kingine tu, mimi filamu sijaanza kabla ya mziki. Nimeanza filamu ndo nikafuata mziki. Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda na sio kuigiza tu, naandaa na naendelea kuthubutu. Kuna siku, yani ndoto zangu ni kuwa producer mkubwa wa tamthilia kwa kushirikiana pia na maproducer wengine, kazi za watu wengine mimi nafanya na za kwangu nafanya. Kwa hiyo napambana, najua ipo siku.
Sawa, mpaka sasa umefanya kazi ngapi?
Mpaka sasa hivi za kwangu, mpaka sasa hivi nimefanya kazi 4. Mwaka jana nimefanya kazi 4 ambazo sijaziachia, hazijatoka bado. Lakini kuna nyingine ambayo tulifanya 2019 kwa kushare. Katokea shida kidogo, tukaacha hiyo habari ya kushare. Kwa hiyo nasimama mwenyewe kama Ndabita Videos Production, napambana yani.
Ukiambiwa upate nafasi ya kwenda kufanya kazi nje, utachagua sehemu gani? A, Lamata, B, JB, na wengine. Sehemu gani utaenda?
Mimi naweza nikasema Lamata anafanya kazi nzuri sana, unaiona Jua Kali. JB anafanya kazi nzuri sana sana. Yani mimi ni shabiki wa maproducer wote wanaofanya kazi nzuri, wakina Chuchu Hansi, wakina nani hawa, wakina Odama, wakina Johari. Oh. Natamani sana kufanya kazi na Chuchu kwa sasa hivi. Kwanza. Natamani kufanya kazi na
Kwa nini Chuchu? Kwa nini Chuchu?
Chuchu Hansi ni mdada fulani hivi ambaye namuona anapambana jamani. Unajua kuna mtu unaweza kumuona anapambana lakini akawa ana nguvu nyingi pembeni. Yaani nikiangalia hivi namuona kama Chuchu ni mdada anayepambana, hata kama atakuwa na nguvu pembeni, lakini yeye ni anapambana zaidi. Na hao wengine natamani kufanya nao kazi.
Yaani maproducer wote wanaofanya kazi nzuri.
Sasa Chuchu amekusikia hapa, akitaka kuwasiliana na wewe anakupata vipi? Upo tayari kwenda Dar es Salaam kutoka Mwanza au inakuwaje?
Au mimi sehemu yoyote. Sehemu yoyote, iwe Mwanza iwe nje ya Mwanza, naenda kufanya kazi. Yaani kazi yangu mimi hainifungi wala sina majukumu ambayo yananipa ukomo. Sina majukumu yananitengenezea ukuta wa zege. Nafanya kazi sehemu yoyote kwa muda wowote.
Sawa, Chuchu anakutazama, inawezekana amekupenda, akisema kwenye malipo unatakiwa ulipo shilingi ngapi wewe?
Atanifikiria kwa kweli. Atanifikiria, atasema huyu dada mimi namfikiria. Siwezi kusema mimi nafanya kazi kwa bei kadhaa. Unajua mtu anavyokuja ndivyo unavyompokea. Anaweza kaja kwa ukubwa, anaweza kaja kwa udogo, lakini ili mradi kinachotakiwa kufanyika ni kazi. Hakuna kitu mimi ninachokiheshimu kama kazi. Yeah, yani hivyo.
Na karakta zipi unaziweza zaidi?
Hakuna karakta ambayo siiwezi. Yaani niko nondo. Hapo kwenye karakta ipi? Mimi karakta zote. Zote yani, sijui karakta ipi jamani nitasema imenishinda, sijui.
Sasa nakuachia mic hapa, nataka ulie. Unaweza?
Kulia tu. Mamangu ndo alikuwa kila kitu. Alikuwa kila kitu kwa sababu ameondoka kwenye maisha yangu ikiwa bado namhitaji kwa kiasi kikubwa sana. Sitaki kuikumbuka hiyo siku. Sitaki kuikumbuka hiyo siku kwa sababu nilihisi kama dunia inazunguka. Nilihisi kila kitu nimepoteza. Nilipoteza kweli, lakini namshukuru Mungu. Alinitia moyo. Alinitia moyo. Nikapata faraja na nikaweza kupiga hatua tena. Jamani, wenye mama zao, watunzeni, mheshimu, mjue thamani ya mama ni kubwa sana. Sisi wengine ambao tumewapoteza tukiwa bado watoto wadogo, tunajua ni namna gani tunaumia. Lakini unakuta mtu mwingine anamtukana mama yake bila kujali kwamba huyu ni mama, bila kujali kwamba ni mama ambaye alipoteza nuru, akapoteza kila kitu. Kipindi ambacho yuko reba, aliona shimo, aliona shimo, aliona kaburi limechimbwa kwa sababu yake, lakini bado akamzaa kwa uchungu na akamnyonyesha miezi 9. Unawezaje kupata ujasiri wa kumtukana mama yako? Wanaotukana mama zao, wanaowapiga mama zao, wachinjwe, wafe.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.